11 mstari wa kwanza Biblia inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba. Anasema alipokuwa mahali fulani. Hapo mahali fulani ni mahali gani? Ni mahala pa faragha, ni mahala palipotengwa kwa ajili ya kuomba. Haleluya. Sasa wanafunzi wake wakawa wanasema hivi, alipokwisha mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Anasema tufundishe sisi kusali, manake walitamani kujua mbinu na mikakati ya kuomba. Kwa hiyo wapewe darasa, wapewe mafundisho, wapewe elimu juu ya kujua jinsi ipasavyo kujua. Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa kwanza pale. Luka sura ya 11 mstari wa kwanza tunaona Yesu anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kusali, jinsi ya kuomba. Anaendelea akisema, akawaambia, mstari wa pili, akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Kwa siku riziki zetu, tusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumwaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Naona kwamba kuna vitu saba ambazo Yesu alivyoainisha pale, vitu saba alivyoviainisha ambavyo tutasoma tena kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 9. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 33. Mathayo sura ya 9, Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 33. Anasema hivi, mstari wa 9: basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Jambo la kwanza ama ajenda ya kwanza ya kama mtu anaomba, ajenda ya kwanza ni kutambua utambulisho wake na Baba yake wa mbinguni. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili anasema jina lako litukuzwe. Jambo la pili anasema jina lako litukuzwe. Manake popote unapopita lazima jina la Yesu lipate kutukuzwa ndani ya maisha yako. Kama Yesu anavyopewa heshima, na wewe uweze kupewa heshima. Alafu pia anazungumza ufalme wako uje, ufalme wako uje. Jambo la tatu, ufalme wa Mungu uje. Anaposema kwamba ufalme wake uje ama ufalme wa Mungu uje, ufalme wako uje. Sasa kuna mambo mawili hapa, kuna ufalme wa mbinguni na kuna ufalme wa Mungu. Mbinguni kuna ufalme wa Mungu haujawahi kuondoka, lakini kuna ufalme kutoka mbinguni kuja duniani. Sasa anaposema kwamba ufalme wake uje, ni lazima ufalme mwingine uondoke ili ufalme wake ukae, akiwa na maana ya kwamba katika ufalme kuna aina tatu za ufalme. Kuna ufalme wa Mungu mwenyewe, kuna ufalme wa shetani, lakini pia kuna ufalme wa mwanadamu. Mungu anao ufalme, shetani anao ufalme, wanadamu anao ufalme. Sasa anaposema ufalme wa Mungu uje, unakuja kama tunavyozungumza ama kama tunavyosema serikali. Neno la ufalme ni serikali. Serikali ya Mungu inapokuja ndani ya maisha ya mtu, lazima kuwepo na mabadiliko ya kwamba kuna kitu ambacho kimebadilisha maisha, ikiwa na maana ya kwamba kuna serikali nyingine ambayo imeingia. Kabla hatujaokoka, kuna serikali yetu ambayo sisi wanadamu iliyokuwa inatuongoza, na serikali hiyo ilikuwa ni serikali ya shetani iliyotuongoza katika dhambi na maovu na maasi, ikatuongoza namna ya kumkosea Mungu na kuendelea kumkosesha Mungu. Sasa ile serikali ilisababisha sisi na Mungu tuweze kuwa maadui.
Lakini Yesu akaja kurejesha ile serikali ya Mungu ambayo wanadamu walipoteza kwenye bustani ya Eden. Ndio maana anasema ufalme wako uje, kwa sababu uliondoka. Huu ufalme wa Mungu uliondolewa. Na uliondoleweje? Baada ya mwanadamu kutenda dhambi, Adam na Eva wakufukuzwa kwenye bustani ya Eden, ina maana waliondoka kwenye ufalme. Ile bustani ya Eden inazungumzia habari ya ufalme. Kwa wale waliosoma kile kitabu cha Mwanzo, bustani ya Eden ilikuwa na kila kitu. Ilikuwa na wanyama, ilikuwa na mimea, ilikuwa na madini, ilikuwa na ndege, ilikuwa na wadudu, ilikuwa na kila aina ya vitu ambavyo tunako duniani kwenye bustani ya Eden. Akiwa na maana ya kwamba kabla ya Mungu hajamweka mwanadamu duniani, kitu cha kwanza alimtengenezea ufalme wake. Na kwa sababu mwanadamu alikuwa ni mfalme, Adam aliweza kumwita kila jina la mnyama kwa jina lake. Hao wanyama tunaosikia, mbwa, paka, ng'ombe, mbuzi, kondoo, swala, sungura, digidigi, simba pamoja na chui, hayo majina aliyatoa Adam mwenyewe, kwa sababu ufalme wa Mungu ulikuwa ndani ya Adam. Kwa hiyo Adam alipewa mamlaka, na katika mamlaka hiyo aliitumia kama mfalme. Lakini alipomkosea Mungu, yeye na mke wake Eva, Biblia inazungumza ya kwamba walifukuzwa kwenye bustani ya Eden. Na walipoondolewa kwenye bustani ya Eden, kilichotokea ni kwamba walibakia na ufalme mwingine. Ufalme wa Mungu ukaendelea kuwepo pale kwenye bustani ya Eden. Lakini sasa huu ufalme ambao tunaozungumzia sasa ni ule ufalme ambao tunatakiwa tuonao. Anasema ufalme wako uje, ufalme wako uje, kuhakikisha ya kwamba ufalme uliofitinika hauwezi ukasimama. Yesu alisema hivi, ufalme uliofitinika hauwezi ukasimama. Ishara ya kwamba ufalme wa Mungu uko mahali, ishara ya kwamba ufalme wa Mungu unasema uko mahali, ishara ya kuonyesha kwamba ufalme wa Mungu uko mahali ni kuona watu wana maendeleo, watu wana nguvu, watu wanabarikiwa, watu wamefunguliwa, watu ni wazima, watu wana furaha, watu wana amani, watu wana upendo, watu wana utele, watu wametawala, watu wamemiliki. Hiyo ni indicator ama ni ishara ya ufalme wa Mungu. Sasa ufalme wa Mungu unapokuja ndani ya mwanadamu, kwa sababu Yohana alisema tubuni kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Akiwa na maana ya kwamba wale watu hawafanyi toba, hao hatufanyi toba ili twende mbinguni, bali tunatubu ili kukaribisha huo ufalme. Nikiwa na maana unapotubu unatengeneza mazingira ya ufalme wa Mungu kuingia ndani ya maisha yako. Haleluya. Kama umewahi kukumbuka kipindi rais wa Marekani alipokuja kuitembelea Tanzania, kuna George Bush, kuna Obama. Walipokuja kuitembelea nchi yetu ya Tanzania, mazingira yote yalikuwa ni masafi. Watu wasionyoa vizuri, wasiopaka mafuta walikuwa hawaendi mjini. Ndio ilikuwa ni utaratibu huu. Ukionekana mjini hujachana nywele, hujachomekea, unafukuzwa na askari wetu. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na maana ya kwamba ufalme wa Marekani umeingia nchini Tanzania, na ulipoingia Tanzania mpaka na network ilikatika ya mawasiliano yetu sisi. Kwa hiyo yule ufalme ulioingia kwetu hapa ukawa unasababisha mazingira yabadilike. Barabara ambazo zilikuwa ziko mtaani ziko sehemu ambazo hazifanyi usafi, mazingira yaliyokuwa ni machafu yote yalisafishwa, barabara zilihakikishwa ziko safi, makopo yaliokotwa mji mzima. Kwa mazingira yaliandaliwa kwa sababu ya rais wa Marekani alikuja kuitembelea Nchi ya Tanzania. Ni sahihi, lakini kuna namna ambavyo Yesu atakavyokuja ndani ya maisha yetu pamoja na serikali yake ni kitu kingine. Ukienda kwenye ubalozi wa Marekani huko nchini Tanzania, unaweza ukafikiri kwamba ule ubalozi wa Marekani uko Marekani, na ukipita kwenye ule ubalozi wa Marekani, mambo yaliyopo pale, kama unataka passport, kugongewa visa, kila kitu, unapokwenda kwenye ule ubalozi wa Marekani ni habari ya Marekani tu. Huwezi ukaenda kwenye ubalozi wa Marekani alafu ukaenda kutafuta kugongewa visa ya Zimbabwe au ya Ethiopia au ya Kenya au ya Uganda au ya Rwanda. Kama unakwenda Marekani lazima upitie kwenye ubalozi wa Marekani ulioko nchini, na kila nchi utakao kwenda lazima utakuta ubalozi wa Marekani upo. Sasa nimetoa mfano wa nchi ya Marekani, wa taifa la Marekani, nikiwa maana ya kwamba ndio taifa ambalo ni kubwa sana duniani, ambalo linaloheshimika, kwamba linajitosheleza katika mambo yake yote, linajitosheleza katika mambo yake yote. Jumapili iliyopita nilitoa mfano mmoja nikasema, tukachagua nchi mbili hapa, tukawa kuna bendera mbili, kukawa na bendera ya Zimbabwe na kukawa na bendera ya Marekani hapa, zote mbili zipo. Alafu tukamwambia mtu, chagua kati ya hizi nchi mbili, unataka kwenda kuishi wapi, Zimbabwe au Marekani? Wengi watakwenda kukimbilia kuishi Marekani. Sababu yake ni nini? Kwamba usalama ulioko Marekani na mambo yaliyoko Marekani sio kama Zimbabwe. Kuna vitu ambavyo nchi nyingine zimemisi, lakini kwenye serikali ya Marekani umejitosheleza kila kitu. Na wanapokuja ndani ya nchi, kila kitu anachokuja ni cha kwao, ni cha Marekani. Kwa anaanzia nguo imeandikwa United States of America. Chakula wanachokula ni cha Kimarekani. Vitu wanavyotumia ni vya Kimarekani. Madaktari wao ni wa Marekani. Maaskari wao ni wa Marekani. Yaani vyote huduma wanapokuja katika nchi yoyote ni kwamba wanakuja na serikali yao mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yohana na Yesu pia aliwaambia watu watubu kwa sababu ufalme umekaribia, ikiwa na maana ya kwamba ufalme wa Mungu kuingia ndani ya maisha ya mtu, maanake kuna preparation, kuna maandalizi ya kukaribisha huo ujio wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi mara nyingi hatutembelewi na mfalme wala ule ufalme haukai pamoja na sisi. Kuna sehemu ndogo tu ya ufalme, yani ni particle, ni kasehemu ka ufalme ambacho tunacho. Ufalme ambao tunaojivunia ni kasehemu tu cha kutoa mapepo, kasehemu tu cha kuponya wagonjwa, kisehemu tu cha muujiza hako basi. Lakini Yesu alisema msifurahi kwa sababu mapepo ya wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Akiwa na maana ya kwamba kutoa pepo ama kufanya muujiza au kumfanya kiwete asimame, kumfanya bubu aseme, kumfanya kipofu aone na kiziwi asikie ni kitu kidogo sana katika ufalme wa Mungu. Small things, kitu kidogo sana. Lakini kwa sababu ya ufahamu wetu, tukiona mapepo yamelipuka tunafikiri ya kwamba ni ufalme mkubwa sana huko pale, ni kasehemu tu. Sasa ufalme wa Mungu unapokuja mahali, hakuna kitakachosimama pale. Nikiwa na maana ya kwamba ufalme wa Mungu ukiwa ndani ya mtu, falme mbili haziwezi zikakaa ndani ya mtu, haiwezekani. Yaani una present, unasema na Yesu alafu ni mgonjwa. Ugonjwa una present kingdom of devil. Yaani magonjwa yanawakilisha ufalme wa shetani. Umaskini unawakilisha ufalme wa shetani. Matatizo na changamoto na songombingo zote za dunia Zinawakilisha ufalme wa shetani. Sasa nawezaje kusema ufalme wa Mungu uko ndani yangu wakati magonjwa ninayo, wakati umasikini ninao, wakati changamoto ninazo? Ina maana nimechukua ka sehemu ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wasomaji wa Biblia, Biblia inasema ya kwamba kuna mtu aliyekuwa anaitwa mwana mpotevu. Mwana mpotevu aliomba ka sehemu ya urithi wake, hakupewa ufalme wote, hakupewa urithi wote, aliomba ka sehemu. Kale ka sehemu alikokachukua kakatumia na kakaisha, lakini aliporudi tena bado mali zilikuwepo. Kulikuwa hakuna mapungufu, hakuna kilichopungua, kila kitu kilikuwepo. Sasa tunapokuwa na ufalme wa Mungu, lazima kuhakikisha ya kwamba ndege tutapanda ndege, tutaendesha magari, tutajenga nyumba, watu wataoa, watu wataolewa, watu wataishi maisha mazuri. Huo ndio ufalme. Na ukiwa mtoto wa mfalme, watu unaokutana nao ni wafalme wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa rais anakutana na watoto wa marais, watoto wa mawaziri, watoto wa wakuu wa wilaya na watoto wa wakuu wa mikoa wanakutana na saizi yao. Sasa ukiona wewe unayesema kwamba ni mwana wa Mungu alafu ukutani na wafalme wenzako, bado uko kwenye level ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mpotevu alikuwa mtumwa kwa muda mfupi wakati alikuwa ni mtoto wa kifalme, lakini Biblia inasema alipozingatia moyoni, alipotambua ya kwamba mimi sio wa kubaki hapa, ninatakiwa nitoke hapa, nitakwenda kwa baba yangu, nitasema nimekosa mbele ya baba yangu na mbele za mbingu, ili nipate msamaha. Alipokwenda baba yake alifanya sherehe, akamvua lile vazi la kitumwa, akamvalisha vazi la kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Na pia akachukua pete akamvalisha. Na pete katika ufalme, kwa wale ambao wamesoma Biblia kwenye Agano la Kale, pete ilikuwa na kitu kinachoashiria mamlaka, uwezo. Huku kwa sasa hivi tunajua kwamba pete ni agano, ni sawa, ni agano la ndoa la vitu vingine, sawa. Lakini pete wakati wa mfalme, mfalme alipokuwa akiandika barua, muhuri wake ilikuwa ni pete yake. Anapotoa muhuri wake, manake ametoa mamlaka yake. Na ile barua inapopokelewa ikiwa na pete ya muhuri wa mfalme, kinachotokea hapo ni kwamba utekelezaji wa ile barua unatekelezwa haraka, kwa sababu kumekuwepo na muhuri ya pete ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa nini mwana mpotevu alivalishwa pete ya kifalme? Alivalishwa pete ya kifalme kwa sababu alikuwa ni mtumwa. Biblia inasema ya kwamba kule katika ile nchi aliyokuwepo, baada ya kutapanya zile mali, urithi wake ukaisha. Anasema akapewa nafasi ya kufanya kazi ya kuwalisha nguruwe, ambao hata kwa baba yake wafanyakazi wa baba yake hawafanyi. Si umeelewa? Kama wewe umewahi kukulia kwenye familia ya utajiri, unaweza kwenda kufanya kazi ambayo houseboy hafanyi wala housegirl hafanyi. Unakuja kujikuta ukijilinganisha kazi unayofanya na houseboy na housegirl wa baba yako na mama yako na familia yako ni tofauti. Kwa alipofika mahali akasema, ndio nimetapanya kila kitu, nimepoteza kila kitu, lakini sistahili kuendelea kubaki. Japokuwa alimwambia babake sikustahili nafasi, lakini baba yake akamwambia kwamba hukustahili kwamba ungekuwa hai, lakini umestahili kuwa hai, karibu ndani ya ufalme. Haleluya. Mwambie jirani yako, karibu ndani ya ufalme. Na Grace of God International Ministry ni ufalme wa Mungu aliouweka ili kujengana tuwe watoto wa kifalme. Yesu hakuja kuleta madhehebu ama makanisa duniani. Yesu alikuja kuleta ufalme wake. Ndio maana anasema ufalme wa Mungu uje.
Na ufalme wa Mungu unaonekana. Alifunua ufalme wake kwenye taifa la Israeli. Alifunua ufalme wake kwenye taifa la Israeli. Alipoanza kujifunua kwa Ibrahim, kwa Isaka na Yakobo, ndipo alipojifunua ufalme wake jinsi anavyo operate kwa wana wa Israeli. Kwa wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, waliweza kuona ya kwamba ufalme wa Wamisri na ufalme wa wana wa Israeli ni tofauti. Usiku ule wakati Musa anaachilia lile pigo la mzaliwa wa kwanza, akaambiwa achukue damu apake kwenye miimo ya milango na vizingiti vya milango. Ufalme wa Misri uliangushwa, ufalme wa Israeli ukasimama. Sasa ufalme wa Mungu sasa hivi ni upi? Ufalme wa Mungu sasa hivi ni upi? Ufalme wa Mungu sasa hivi ni upi? Hebu tusome Mathayo sura ya 6 pale mstari wa 16. Mathayo sura ya 6 mstari wa 16 anasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana kujiumbua nyuso zenu ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani mwako, unawe uso, ili usionekane na watu kwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Hapa anazungumza habari ya mtoto, habari ya mtoto na baba yake. Mungu wetu sisi ni baba yetu, sio Mola, sio Mwenyezi, ni baba yetu. Sasa mwana mpotevu alipopoteza haki yake hakuitwa mwana tena, aliitwa mwana, lakini ikaongezeka aliyepotea. Lakini aliporudishwa kwa baba yake, ule upotevu uliondolewa, akarudishwa kwenye nafasi ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunajua kabisa tulipoteza ufalme wetu, lakini Yesu kama mfalme alikuja kurejesha. Ndio maana kina Herode walishangaa sana kusikia Yesu anajiita mfalme, mfalme ambaye hana ikulu, hana farasi, hana matarumbeta, mfalme hana chochote. Walikuwa wanauliza huyu ni mfalme wa namna gani? Yesu aliwaambieni hivi, akawaambia hivi, ufalme wangu sio wa dunia hii, kwa sababu Waisraeli walitegemea kwamba Yesu atakapokuja atakuja kuwarejeshea ufalme wao uliochukuliwa na Warumi, kwa sababu Warumi kina Kaisari Augusto ndio walikuwa wanatawala Waisraeli. Ushuru na mapato yote na mali zote zilikuwa zinaamriwa na ufalme wa Kirumi. Kwa hiyo Waisraeli walikuwa wanasimamiwa na dola ya Kirumi, na ndio maana walikuwa hawana maamuzi ya mwisho, final say. Ilibidi waende kwa gavana anaitwa Pontio Pilato ambaye alikuwa kwenye ufalme wa Kirumi. Yule ndio alikuwa gavana wa Kirumi. Japokuwa kulikuwa na mfalme wa Yudea ambaye alikuwa ni Herode, lakini Herode ile swala la kumhukumu Yesu, kutoa hukumu ya kifo, ilibidi aende kwa gavana, kwa sababu ufalme uliopo pale ulikuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kilichotokea ni hivi, Pilato na Herode walikuwa ni maadui wakubwa, lakini wakati Yesu anasulubishwa walipatana, kwa sababu Yesu ni mpatanishi, atapatanisha wafalme na wafalme, na ndicho kitakachokwenda kutokea baada ya uchaguzi huu. Tutakwenda kuona vyama vinapatana, kwa sababu Yesu ni mpatanishi. Mgomvi wetu sio chama fulani, mgomvi wetu ni shetani. Shetani aliweka ugomvi kati ya Pontio Pilato na Herode, lakini kwa sababu ya shauri lile la Yesu la kumsulubisha walikuwa marafiki. Mahusiano ya Pontio Pilato Na mfalme Herode yalikuwa yamekatika, lakini wakati Yesu aliposulubiwa alipatana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tutakwenda kushuhudia katika taifa letu ya kwamba kuona tunatumikia mfalme mmoja, na kama tunatumikia mfalme mmoja, ufalme wetu haujagawanyika. Lazima tuone watu wakiwa pamoja katika ule ufalme. Katika Ufunuo wa Yohana, Biblia inasema ya kwamba itakapofika wakati huo wa mbingu mpya na nchi mpya, tutamwona simba anakaa na mwana mbuzi, tutamwona chui anakaa na ndama, tutamwona wale wanyama mwitu wanaokula nyama, nyoka anacheza na mtoto. Kwa sababu gani? Ufalme wakati huo utakuwa ni mmoja, kwa sababu ule ufalme wa shetani, mauti na kuzimu itakunjwa kama karatasi, na shetani naye atatupwa kwenye lile ziwa la moto milele. Yesu akija kumfunga shetani, atakapomtoa na kumtupa kwenye ile ziwa, tayari ufalme wake umeondolewa, utabakia ufalme mmoja tu. Sasa kitu ambacho shetani anachokifanya duniani na serikali nyingi duniani na siasa nyingi ni kuwatenganisha watu, ni kutengeneza chuki, ni kutengeneza ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi ya Yesu Kristo, yeye kama mfalme, anapatanisha wafalme na wafalme, anapatanisha mfalme na mfalme. Na Herode alifikiri anafanya dhihaka kuvua vazi lake la kifalme na kumvisha Bwana Yesu. Kilichotokea katika ulimwengu wa roho, alihamisha vazi lake la kifalme akimpa Yesu, kana kwamba kuanzia sasa na kuendelea mfalme wa Wayahudi ni Yesu Kristo. Na baada ya Yesu kusulubishwa, waliandika maandishi kwa utani, kwa utani kabisa, wakifikiri kwamba tunaandika tu lakini baadaye tutafuta, tutaandika tu afu baadaye tutafuta. Wakafikiri ni utani, wakaandika yale maandishi, huyu ni mfalme wa Wayahudi. Walipoona mfalme anatukanwa, anatupiwa mawe, anakejeliwa, anadharauliwa, wakasema twende tukachukue bango letu, tukachukue bango letu kwamba huyu sio mfalme wa Wayahudi. Wakaenda kwa Pilato kupata kibali kwamba tunataka tukaondoe. Sikiliza, akasema nyinyi mnamsulubisha Yesu sio kama jambazi. Ngoja tupate point. Yesu hakusulubiwa kama jambazi, japokuwa alikuwa miongoni mwa majambazi wawili. Yesu alisulubiwa kama mfalme. Majambazi wote vile vibao vyao vilikuwa hawana, havikuandikwa kwamba huyu ni jambazi, sijui liliiba, sijui likakaba, sijui likaua mtu. Hakukuwa na kibao pale wala maandishi. Lakini Yesu maandishi yaliandikwa kwenye kibao. Biblia inasema kwamba huyu ni mfalme wa Wayahudi. Wakaenda kwa Pilato wakamwambia, naomba ukafute yale maandishi. Pilato akawaambia, lililoandikwa limekwisha kuandikwa. Jesus is the King of the King. Watu wakasema kwamba, wakawa mkejeli, wakasema hey, kina Pontio Pilato, kina Herode, wakati Yesu anaingia Yerusalemu akaleta vurugu, akaleta sarakasi kwenye soko, akafukuza watu, akaingilia mamlaka fulani na fulani. Wakasema kwamba huyu mtu ni nani? Huyu mtu ni nani? Lakini wakawa wakasema hapana, yule ni mfalme wa makahaba, wa walevi, wa wahuni tu. Lakini yule mwingine akasema hapana, lakini huyu mtu bado anaendelea kukusanya watu, bado anaendelea kupiga kampeni kwa watu. Kwa hiyo watu wakamfuata Yesu zaidi. Kina Herode, Herode akasaulika kabisa, wakasikia Yesu ni mfalme, Yesu ni mfalme, Yesu ni mfalme. Sasa wakajiuliza, huyu Yesu anayesema ni mfalme, badala ya kuingia ikulu apate kiti, anaingia hekaluni, kwa sababu ufalme wake ulikuwa kwenye hekalu takatifu la Yerusalemu. Ufalme wake ulikuwa kwenye ikulu ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na wafalme walikuwa wakiingia mahali wakitoka, walikuwa wanapanda farasi na magari ya farasi Na magari ya kivita wakiwa na wanajeshi, lakini Yesu alikuwa na jeshi la malaika maji na majeshi ya kwenye anga. Haya majeshi tunayaona ya kivita katika nchi mbalimbali, usifikiri walipata huo ufahamu kama wao, lakini vyote wanavyovifanya ni mfano wa wanajeshi na waaskari katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna jeshi la anga, kuna jeshi la nchi kavu na kuna jeshi la majini, jeshi la kimya kimya, lakini ni jeshi. Na kuna majeshi ya anga. Kule angani tunapanda na vyombo tukiwa na kuna askari wengine wanakuwa ni wazuri kwenye anga, lakini nchi kavu hawawezi. Lakini leo Mungu amewapa watu wengi neema ya kutawala anga, ya kutawala ardhi na kutawala maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naendelea kusoma tena hii Mathayo sura 6 mstari wa 10. Mathayo sura 6 mstari wa 10 anasema, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Kinachofanyika, kinachojiri, kinachotendeka mbinguni na hapa kifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kwa nini hakutanguliza mapenzi kabla ya ufalme. Yaani tukiangalia hii orodha ya sala ya Bwana, vile vitu vya mwisho kule ndio vya mwisho.
Kuna
Jinsi alivyotiririka sasa kwamba mtu hawezi akatimiza mapenzi ya Mungu, hawezi akatimiza makusudi ya Mungu kama ufalme wa Mungu hauko ndani yake.
nyimbo. Ah,
Utakuwa unatwanga maji kwenye kinu kwamba Mungu nataka kutimiza mapenzi yako, huwezi ukatimiza mapenzi ya Mungu kama ufalme wa Mungu haupo.
sawa. Oya, hamna nyimbo ya iPhone.
Na mapenzi na ufalme wa Mungu na mapenzi ya Mungu vinashabihiana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomwambia Suleiman ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli awamu ya tatu, mfalme wa tatu wa Israeli, Sulemani mtoto wa Daudi aliyekuwa mfalme, Mungu alimwambia achague cha kuomba, akachagua hekima.
Hamna, kumbe sijaibeba, nimebeba cha nyimbo. Ngoja na simu. Ya waya. Rushie WhatsApp hiyo.
Lakini Mungu akaona hekima yake haiwezi kumsaidia tu katika ufalme, akampa na utajiri.
Yake sina. Inaweza nyimbo ipo kwenye nini? Kwenye simu.
Sasa Suleiman aliweza kujenga hekalu la Yerusalemu, japokuwa baba yake Daudi aliacha akiba, lakini Suleiman aliweza kujenga hekalu la Yerusalemu kwa gharama kubwa sana, kwa sababu Mungu alimwezesha katika utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona namna ambavyo hekima inavyoendana na hela.